Ni kwamba katika eneo lililopo jirani na hospitali ya St. Thomas mjini kati katika jiji la Arusha, askari wa jeshi la polisi mkoani hapa walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni Ladislaus Peter Mkimu mwenye umri wa miaka 62, huyu ni fundi ujenzi na mkazi wa Lemara, pamoja na mwenzake ambaye tumemtambua kwa majina ya William Ngalivuva mwenye umri wa miaka 37. Huyu ni mkulima na mkazi wa Oljoro. Watuhumiwa hawa wote wawili walikamatwa wakiwa na noti bandia zenye thamani ya dola 16,200 ambazo fedha hizi kama zingebadilishwa kwa fedha ya Kitanzania zingekuwa na thamani ya shilingi milioni 37,260,000. Narudia, milioni 37,260,000. Tukio hili lilitokea baada ya jeshi letu kupata taarifa toka kwa msiri ambapo zilifanyiwa kazi kwa uharaka zaidi kwa kuweka mtego uliosaidia kuwakamata watuhumiwa hao wakiwa na noti tatu zenye thamani ya dola 100 kila moja. Baada ya kuwakamata wakiwa na dola tatu zenye thamani ya dola 100, tulifanya mahojiano ya kina. Kama nilivyosema, jeshi la polisi halifanyi usaili. Jeshi la polisi hatufanyi usaili, tunafanya mahojiano. Kwa Kiingereza tunasema we don't make an interview but interrogation. Baada ya mahojiano ya kina, watuhumiwa hao walikiri kuhusika na biashara hiyo haramu ya kubadilisha noti bandia, na baada ya kupekuliwa katika nyumba ya mmoja wao eneo la Lemara, zilipatikana noti nyingine zenye thamani ya dola shilingi 16,197. Watuhumiwa hawa tunatarajia kuwafikisha mahakamani siku ya Jumatatu. Naomba kutoa onyo kwa wale wote wanaojihusisha na uhalifu wa aina hii kwamba waache mara moja, kwani tupo macho masaa 24 na bado tunaendelea kuwasaka nyumba kwa nyumba, uvungu kwa uvungu. Hapa ni bandika bandua, haijalishi wako ndani ya mkoa wa Arusha, wako nje ya mkoa wa Arusha, wako nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutawafuata popote walipo ili tuwakamate. Tutawafuata popote walipo ili kukamata mitambo hiyo wanayoitumia kutengeneza noti hizi ambazo zina athari kubwa sana katika uchumi wetu. Lakini pia sio hao tu, tunafahamu wapo mawakala wao wanaosaidiana nao kuwezesha biashara hii haramu. Tumeshawafahamu, tunawafuatilia, na niwaahidi ndugu wanahabari kwamba ndani ya muda mfupi nao wataingia katika mikono ya chuma, mikono ya jeshi la polisi, ili haki itendeke. Watu hawa naomba niwatamke kwamba ni watu hatari. Wamekuwa wakiwatapeli wananchi wetu, wamekuwa wakiwatapeli watalii wetu ambao wanaliletea taifa letu fedha nyingi za kigeni. Kwa kuwatapeli kwao, kwa kufanya hii biashara haramu, wanadidimisha biashara hii na wanataka kuwaogopesha watalii. Sasa mimi nasema kama kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, kabla watalii hawajaogopa, kabla watalii hawa pamoja na wananchi wetu hawajaingiwa hofu, wao watakwenda sehemu ambazo wastaarabu huwa hawaendi, mahala ambapo tutawafungia kuhakikisha kwamba biashara hii hawaifanyi.
Niwatake kuanzia sasa wale vijana, hata wazee kama huyu mmoja mnaona na miaka 62, ambao wanapenda kuvuna pasipo kupanda, wanapenda kukusanya pasipo kutawanya, mwisho wao umefika. Najua wengi mnapenda kuwaona ili wasiwatapeli. Subiri Jumatatu, nenda mahakamani, utawaona huko. Asanteni sana.